8 mwaka huu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi, kuanzia tarehe 1 Septemba 2023, Kongo na Tanzania tutakuwa hatulipishani visa.
Okay. Eh.
Kwa hiyo raia kutoka Kongo akija ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halipi, na pia hivyo hivyo raia wa Tanzania ambaye anakwenda Kongo hatolipa visa.
Mpaka sasa ni nchi ngapi ambazo zinaweza zikaingia hapa Tanzania bila kuomba visa?
Zipo takriban nchi 70.
Mhm.
Na kama ukienda kwenye tovuti yetu utaziona zote ziko pale, nchi ambazo hazipaswi kulipa visa wakati wa kuingia.
Mm.
Lakini pia mfano kama nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki hazilipi, nchi za ukanda wa SADC.
Mhm. Mhm.
SADC ni nchi chache ambazo bado tunalipishana visa, ambayo ilikuwepo Kongo, sasa hivi tumeshafuta. Nadhani imebaki Angola pamoja na Komoro ambazo ndio bado lakini kwa mujibu wa makubaliano wa mikataba ya jumuiya ya SADC ni kwamba nchi wanachama wote wanapaswa kuwa kutokulipishana visa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo na zenyewe zipo kwenye michakato.
Iko kwenye mchakato.
Kwa hiyo
Maana kama Komoro watu wangetamani kwenda kwenye visiwa vile bila kulipa visa.
yote hayo yatakamilika baadaye kwa sababu ni mojawapo ya makubaliano ambayo yapo kwenye hizo jumuiya.
Mm. Na kwa mfano nchi za nje ya Afrika, kwa mfano tu baadhi kwa muhtasari ambazo zinaweza zikaingia hapa Tanzania bila visa.
Ziko nyingi na ndio nimesema kwa mfano kuna Ghana ipo nayo huwa hawalipi visa.
Zipo.
Na nchi ziko, ndio maana nasema ziko nyingi na ndio maana nasema zipo kwenye tovuti yetu pale.
Mimi nasema nchi za nje ya Afrika ambazo. Mm. Okay.
Ukiweza kwenda pale utaziona.
Mm.
Yeah.
Je, vipi kuhusiana na jumla ya nchi ambazo sisi Tanzania tunaweza kusafiri bila visa?
Tunaweza kwenda huko.
Mpaka sasa zimefikia ngapi?
Ndio kama nimesema ni reciprocity.
Eh.
Kwa hiyo kama 70 hatulipishani visa na
Ya, maanake na sisi pia
Itakuwa
sisi pia hizo hizo 70.
ni hizo hizo. Kama wao wametufutia, maanake na sisi pia hatuwezi tukawadai
Na sisi tumefutia.
lakini ni kwa mataifa yote ambayo sisi hatuwezi kusafiri na visa inakuwa hivyo hivyo, ama kuna baadhi ya mataifa inawezekana kwamba mmoja analipa lakini mwingine anakuja bila kulipa?
visa wakati wao wametufutia.
Hiyo ni lazima ulipe kwa sababu makubaliano lazima, kama mimi nakutoza basi na wewe unanitoza.
Kwa hiyo huo ni
Japokuwa kuna nchi nyingine kama Ethiopia. Ethiopia wenyewe wamesema kwamba ile ni visa free country.
Eh.
Lakini lazima kuwepo na makubaliano basi ya kufutiana. Na maana kama wao wameshatoa fungua mlango kwamba sisi visa free kwa nchi zote.
Visa free kwa nchi zote au kwa nchi? Eh.
Kwa hiyo sasa ni wajibu sasa wa nchi
kwa hamna taifa ambalo
Eh.
hii nyingine kuweza kukubaliana na ule uamuzi ili kutozana visa.
Mm.
Kwa hiyo waingie kwenye makubaliano.
Kabisa kabisa. Mm.
Kwa hiyo ndio kama wanavyosema, kuna wengine wanasema sisi hatutozi visa, lakini lazima upande wa pili ufanyaje? Ukubaliane.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa.
Asante.
Sasa kwa ujumla hii kwenu nyie kwa idara ya uhamiaji inawapa mazingira gani? Kwa sababu unajua kila kitu ni udhibiti.
Yeah.
Unavyoweka mazingira kama yanakuwa rahisi, pia kuna wengine wanaweza wakatumia huo mwanya labda kufanya vitu ambavyo sio sahihi, na wengine labda kuja na kuhamia na kukaa moja kwa moja.
Ndio.
Mazingira kama hayo, mmejipanga vipi katika suala la udhibiti?
Udhibiti ni ule ule, ni kwamba ni kilichoondolewa ni visa.
Mm. Mm-hmm.
Itakuwa mgeni halipi visa. Lakini haimaanishi kwamba huyo mtu sasa asiwe na pasipoti ya taifa lake.
Eh.
Haimaanishi kwamba huyo mtu asipite kwenye vituo ambavyo ni rasmi, mipaka rasmi.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza hata kama kwamba tumefuta visa, raia mgeni yeyote pamoja na huyo wa kutoka Kongo lazima awe na pasipoti yake ya taifa lake.
Ndio. Mm.
Na hiyo pasipoti ya taifa lake lazima iwe na uhai wa miezi 6 na
Mm.
anaposafiri
ya wakati wa kusafiri, kwamba isiwe kwamba ina siku baada ya pungufu labda miezi wiki 2 au mwezi mmoja ina expire.
pungufu ya miezi 6.
Eh.
Hapana, lazima iwe na uhai wa miezi 6. Alafu pia anapokuja lazima apitie kwenye vituo rasmi. Sisi katika nchi yetu kuna vituo rasmi takriban 64.
Eh.
Kwa hiyo lazima apite kwenye ile mipaka ambayo ni rasmi.
Ndio.
Ataona na ofisa wa uhamiaji pale, atakutana naye, atamruhusu kuingia.
Ndio.
La ikumbukwe kwamba pia kwamba mtu unaweza ukaomba visa
Mm.
kwenye mtandao, lakini sio kwamba ni uthibitisho tosha kwamba unaweza ukaruhusiwa kuingia.
Okay. Yeah.
Unavyofika pale utakutana na afisa wa uhamiaji, akiona kwamba kuna sababu zinaweza labda za kiusalama au kwa maslahi ya taifa tu huruhusiwi kuingia, Hata kuruhusu kuingia, pamoja na kwamba mtu umelipa visa.
Yeah.
Ndio maana tunasema huyu mgeni yeyote anayeingia lazima basi afuatane na afisa uhamiaji ambaye atamruhusu kuingia kulingana na sababu yake ile ambayo amejia.
Ndio.
Kwa hiyo tunawasihi kwamba sio kwamba kwa sababu visa imefutwa basi waache kufuata taratibu za kuingia nchini. Utaratibu wa kuingia na kutoka nchini uko pale pale.
Sawa sawa.
Asante sana.
Hivi hizo gharama za visa $50 ni kwa raia yoyote kutoka nchi yote ambaye anataka kuingia Tanzania?
Ya hiyo kwenye visa kawaida ni kwa raia ambayo kwenye anayetoka kwenye yale mataifa ambayo tunalipishana visa, $50 ndio ni kwa wote.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
Nakushukuru sana Mselle kwa kuja kutupa ufafanuzi kuhusiana na hili na tunatakia majukumu mema.
Asante sana.
Asante sana. Ni Paul John Mselle. Sasa hii Paul tunaweza bana usikute mzee wake huyu. Manake mimi jina la mzee wangu ni Paul. Sasa
Mimi ni Paul John Mselle.
Huyu ni Paul John Mselle. Sawa sawa. Tunakamilisha hivyo, tuko hapa na msemaji wa jeshi la uhamiaji Paul John Mselle. Watu mnaokwenda kutafuta passport kule, visa na nini, mtakutana naye kule immigration. Tunakamilisha hivyo na tutaendelea na mengine muda si mrefu.
Azam TV, burudani kwa wote.